Umepewa sasa nafasi ya kucheza. Wakati unaingia mwalimu alikuambia nini? Na jizungumzie wewe kwenye zile dakika ambazo umepata nafasi ya kucheza.
Yeye mwalimu aliniambia kwamba uweze kupambana tu. Ya, nakupa nafasi kwamba unaweza. Mpaka unacheza unaweza. Basi na mimi nikajiaminisha kwamba naweza, kwamba mwalimu kashaniaminisha yeye mimi najua, basi na mimi najiaminisha kwamba naweza. Ndio maana nilipopewa nafasi nimeweza kuitumia na naenda kusikiza maongezi ya mwalimu kwamba nimecheza vizuri au nimecheza vibaya, yeye ndio atakayeamua.
Dakika ulizocheza wewe mwenyewe unajionaje? Na kuna kitu kimoja ulikifanya katikati mwa uwanja watu wakatapika.
Yeah. Yote ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Ni vitu vyako vile unavyovifanya eh?
Sana.
Sana vile.
Kabisa. Kwangu mimi inaongeza confidence ambayo ya kuweza kufanya vizuri mechi ambazo za mbele, nikipata nafasi basi niweze kufanya vizuri.
Ela unaenda kufanya nini?
Ila hii bwana Kibu alinigia 60,000 leo asubuhi tulipotoka kwa kikao akanigia 60,000, lakini ili kununua kiatu.
Nini hiyo? Alikupa baba mdogo wangu 60,000 kanunue kiatu.
Ananiambia mdogo wangu 60,000 nenda kanunue kiatu, lakini kwangu mimi naona hakitoshi. Kwa hiyo naenda kuongezea hii hela nikanunue kiatu.